Naitwa mrakibu wa polisi Hussein Mdoe, ni OCD wa Chalinze. Lengo kubwa la kuweza kufanya hafla hii ni kwamba kwanza tunaenda na ile kauli mbiu ya polisi kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu na nguvu yetu ndio umoja wetu, kwamba tukiwa pamoja tunaweza tukafanya sasa kuweza kuzuia uhalifu kwa pamoja, na umoja wetu ndio nguvu yetu ni kwamba umoja wa askari wenyewe, lakini pia umoja wetu na wadau wengine, umoja wetu na wananchi kwa ujumla. Tukiwa kitu kimoja, basi inaweza kuturahisishia sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa raia na mali zao. Hiyo ilikuwa ndio lengo kubwa sana. Kwa hiyo sherehe hii imetufanya tuweze kuwa pamoja. Pamoja tutapata na taarifa za uhalifu kutoka kwa wananchi, pamoja tutapata miongozo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu wa kisiasa, lakini na viongozi wengine wa serikali. Kwa pamoja tunaweza tukashirikiana na wadau wanaopenda maendeleo. Mfano mzuri unaweza kuona kituo cha polisi Chalinze kimebadilika, ni kwa sababu tuna umoja wetu wa askari wenyewe, lakini umoja na wadau wenyewe na umoja pamoja na viongozi wetu pia wa serikali na taasisi nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa mwaka 2020 katika kituo cha polisi kuna mabadiliko makubwa sana Chalinze yamefanyika. Ukija kuangalia kituo kilikuwa kina uzio, lakini kuna uzio, kituo kilikuwa kimechakaa, tumefanya ukarabati, lakini tumeendelea na kuweza kujenga jengo la utawala ambalo tuna uhaba wa ofisi. Ina maana jengo hilo likiisha, na ni matarajio yetu mwezi wa pili tutahamia kwenye jengo hilo, utaona kwamba sasa askari hawezi wakarundikana kwenye ofisi. Lakini changamoto pamoja na mafanikio, changamoto ambayo bado ni inatukabili katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao ni ile migogoro sasa ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wakulima ni Watanzania, wafugaji ni Watanzania, na wewe mkulima una mahindi unapata unga, mfugaji una ng'ombe unapata maziwa na unapata nyama. Kwa kila mmoja lazima mtegemee mwenzake. Kwa waheshimiane sasa, kuishi kwa kutegemeana, kuheshimiana, na kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mfugaji apeleki mazao yake kwenye shamba la mkulima, kwa sababu mkulima ategemea aweze kuvuna mazao. Lakini vile vile ikitokea hiyo bahati mbaya, si vyema pia wakulima kuweza kuchukua sheria mkononi na kuweza kupigana. Vyombo vya dola, polisi tupo. Tukio kama hilo limetokea, waripoti kwetu sisi ili tuweze kuchukua hatua stahiki za kisheria. Lakini katika maeneo hayo ya wakulima na wafugaji tumesema waunde zile kamati za maridhiano na makubaliano, kwamba watakaa wataona namna gani ya kuweza kutatua matatizo yao, ili sasa kusiwepo na ile mihemko ya kuweza kupigana, kwa sababu siku ya siku wakipigana bado watapoteza maisha na wataweza kujeruhiwa wengine. Lakini pia tatizo lingine ni bodaboda. Nafikiri bodaboda tunahitaji kuweza kuwa na msukumo mkubwa sana katika mwaka 2021, hususan wakati wa misafara. Bodaboda msafara unapita, gari ya polisi imeshapita na magari mengine yanapita, lakini unakuta bodaboda hajali, yeye anaona kama ni kawaida, na yeye anakuwa ni moja ya ule msafara, atakatiza. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba watapoteza maisha yao, kwa sababu kwenye msafara kwanza tunakuwa na spidi kubwa, hatuwezi tukajali kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wewe tumeshasema tumezuia magari na watembea miguu wachukue tahadhari zote, wewe bado unakatiza ghafla. Kwa hiyo hatuwezi kusababisha kwamba msafara mzima ukaweza kupata ajali, siku ya siku unakuta wananchi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo bodaboda kwanza wahakikishe kwamba pikipiki zao zinakuwa na side mirror. Unakuta wengi wanaendesha tu, hajui, haoni mbele, haoni nyuma, yeye anaenda atashtuliwa, atashtuka, na unakuta anaweza kupata ajali. Tunatoa elimu tayari, lakini vile vile kuweza kuhakikisha tunawapa elimu waweke hizo side mirror, waweze kuwa na leseni, lakini waweze kuwa na uendeshaji salama barabarani, wasiingilie misafara. Na ikitokea kwamba bodaboda wanafanya kazi masaa 24 inatuhatarishia usalama pia, kwa sababu unakuta mpaka saa 9 usiku unakuta bodaboda yupo sawa, anajitafutia kipato, lakini ukija kuangalia kwa wakati mwingine wanahatarisha maisha yao wao wenyewe kwanza. Wanaweza wakaporwa hizo pikipiki, lakini watu wabaya ambao bodaboda wafahamu wanaweza wakatumiwa vile vinipeleke sehemu fulani, kumbe ni jambazi anaenda kufanya uhalifu. Kwa rai yangu ni kwamba bodaboda wafanye kazi, lakini wasifanye kazi kwa masaa 24 hiyo usiku wa manane ambayo itatuhatarishia usalama wetu.